Leo nataka nikupe ukweli huu, mtu wa Mungu. Nataka nikwambie Mungu leo amewaza mambo haya kwenye maisha yako. Leo amekutabilia mambo haya kwenye maisha yako. Utabiri wa leo unatoka kwenye kitabu cha Isaya sura ya 45 mstari wa 5 hadi wa 7. Utabiri huu ni wa kweli, unaenda kutenda jambo siku ya leo kwenye maisha yako. Mungu anasema hivi kwamba mimi ni Bwana wala hapana mwingine, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Nitakufunga mshipi ijapokuwa hukunijua, ili wapate kujua toka mawio ya jua na toka magharibi ya kuwa hapana mwingine zaidi yangu mimi. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Mimi naiumba nuru na kulihukumu giza. Mimi nafanya suluhu na kuhukumu ubaya. Mimi ni Bwana niyatendayo hayo yote. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, leo anza kutembea kwa ushindi, kwa sababu Mungu amesha kufunga mshipi. Tembea kwa nguvu zake zote, kwa sababu hata mawio ya jua kutoka magharibi, kutoka mashariki, kutoka kaskazini, yeye ndiye Bwana wala hakuna mwingine. Kwenye maisha yako usitegemee kitu kingine chochote, wala usijisumbue kwa jambo lolote zaidi ya Mungu mwenyewe. Watu waliobarikiwa ni wale watu wanaomtii Bwana na kumcha. Wewe ni mara ngapi umeacha kumcha Bwana? Anza leo kumcha Bwana, kwa sababu anasema hivi kwamba hakika yeye ndo ameliumba nuru, analihukumu giza. Giza la maisha yako leo limeshahukumiwa. Udhaifu wa maisha yako leo umeshahukumiwa. Kukataliwa kwenye maisha yako leo kumeshahukumiwa. Utasa kwenye maisha yako leo umeshahukumiwa. Kukosa kazi kwenye maisha yako kumeshahukumiwa. Kukata tamaa kwenye maisha yako kumeshahukumiwa. Kila maadui waliolenga kuanguka wewe wameshahukumiwa, na kila ubaya uliotendwa kwenye maisha yako umeshahukumiwa. Leo Mungu ameshahukumu kila kitu chochote cha giza kwenye maisha yako, na amesha kutangaza wewe kwamba umefungwa mshipi, utafanikiwa, utastawi na kuwa nyota na mtu aliyebarikiwa na kufanikiwa hapa duniani. Mungu ametenda hayo na atazidi kutenda mengi kwa ajili yako. Tembea kwa ushindi, kwa kuwa Mungu ameshafungua malango yako ya mafanikio. Utafanikiwa usiku, utafanikiwa mchana, utafanikiwa njia panda, utafanikiwa hata milimani. Hata kapu lako la kukandia ngano litafanikiwa. Wewe ni nyota ya mashariki. Watu wataleta uvumba, wataleta manemane, wataleta tunu, wataleta dhahabu kwenye maisha yako. Nakupa uhakika utazidiwa na samaki kama wakina Petro hadi uombe majirani wakusaidie. Utapata mafanikio hadi uombe majirani wakusaidie. Utapata watoto hadi uombe majirani wakusaidie. Utapata afya njema hadi uombe majirani wakusaidie. Utapata kibali kazini hadi uombe majirani wakusaidie. Nyota yako itang'ara hadi uombe majirani wakusaidie. Usiku utakutajirisha wewe na mchana utakutajirisha wewe. Utakuwa ni nyota unayeng'ara na utaangaza kila mahali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.